In short, mimi nipo tofauti na nyie. Mimi niko upande wa P DIDDY kwa sababu ukiangalia hawa watu weupe bwana wanapenda sana wawe juu, ila ukienda Marekani kwa watu ambao ni mashuhuri sana, yani wenye nguvu kweli kweli, ni watu weusi wakina P DIDDY. Kwa hiyo hizi kesi waga ni zipo, lakini sasa ukifuatilia hizi kesi za walawiti si za nini, unakuta ni mablaki weusi. Umeona? Hujawahi kukuta mzungu kabisa, mzungu pure eti anapewa kesi kama ile. Umeona? Kwa hiyo haya mambo nyie wabongo mnakurupuka au si DIDDY si nini. Nimeona watu kibao DIDDY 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 si Diamond. Oya, sikia. Wengi wenu ambao mnasherehekea au si DIDDY kufungwa, wengi ni maskini. Umeona? Hamna hili wala hamna lile. Mimi kiupande wangu namwombea sana Mungu haya yapite na asifungwe, kwa sababu ukiangalia hata R. Kelly pia yupo ndani mpaka leo. Yupo ndani mpaka leo, umeona? Na fikiria ana familia yake. Kwa hiyo wale watu weupe wa Marekani wanaonea sana watu weusi yani. In short yani. Sasa wale mablaki wa masuperstar kama kina Jay-Z wakina P DIDDY waga wanawapigania wa chini ya weusi. Kwa hiyo lengo lao wale nadhani wanataka wapige wale wa juu ili wakianza kuonea wadogo kwa sababu na mtetezi. Ila mimi naamini Mungu atamsaidia, atamsimamia. Nyote mmemtenga, lakini mimi niko naye kwa sababu mimi naamini ana mazuri mengi. Simeelewa? Hakuna wewe hapo unaangalia clip, una makosa, hujakosea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na Mungu atamsamehe na naamini atashinda, atachana, atafaulu. Mwache roho mbaya bwana. Mwache roho mbaya. Nimeona wengi sana, wengine kwa media ni wakubwa, oh si Diamond kaliwa. Wewe kama Diamond kaliwa wewe ulimuona, basi na ulikuwepo pale na uliliwa. Acheni upumbavu. Mungu atambariki.